Taasisi za kufanya utafiti, sayansi na teknolojia pamoja na vyuo vikuu husika vinalenga kufanya mabadiliko katika kanuni za sheria za taasisi hizo ili kurahisisha shughuli zake haswa wakati huu wa janga la COVID-19. Akizungumza katika kongamano lililoleta pamoja washikadau wa utafiti wa sayansi teknolojia, katibu wa kudumu wa vyuo vikuu na taasisi za utafiti Balozi Simon Nabukwesi ameeleza kuwa kupitia kongamano hilo wanalenga kupata suluhu za changamoto zinazokabili sekta hiyo na kupanga mikakati itakayosaidia kuboresha utendakazi.
We would wish to make a step beyond the common boundaries of routine things that we do. So we are here for self-evaluation. We have very many presenters from eminent scientists, from upcoming scientists and innovators, so that we think about how we can realign ourselves, increase the pace into activities of research, science, technology, and innovation. And we are here to be challenged. Our Cabinet Secretary, Professor George Magoha, was here to open the symposium on Monday, and he challenged the scientists and researchers to go out of their way to do much more for this country. And we are here to do this evaluation, look at the challenges that have been posed, look at our potential, look at what we have, so that we plan the way forward.
Kwa upande mwingine, mratibu mkuu wa taasisi hizo Amina Bonaya ameeleza kuwa mojawapo ya matarajio yao ni pamoja na kuja na mikakati itakayosaidia kuwashawishi watoto wa kike kujiunga na taasisi hizo, kwani bado idadi ya wanawake katika taasisi hizo ni ya chini mno.
Just for that elaborate remark, I think we added very little in terms of why we are here. Like he said, we are here to reflect. It's a reflection moment. And for me, I think there's no better time to reflect than current situation that we are in, where we are being challenged by a pandemic and we are struggling to cope as human beings, not just in Kenya, but globally. And as you've seen, I think in the experiences that we've had during this pandemic, the importance of science, technology, and innovation to tackle the disruption that was brought about by this pandemic. And that's why I keep on saying there's no better time. This conference was timely for us to reflect, be able to ask ourselves a number of questions, how best we can cope with the future pandemic, how best we can continue without any disruption in the event of this level of pandemic.
Kongamano hilo lilifunguliwa na Waziri wa Elimu Profesa Magoha, huku likitarajiwa kuendelea kwa muda wa siku 3 mfululizo.
Huku taasisi tofauti tofauti zikizidi kupambana na hali ya kuweza kutekeleza masomo kwa njia moja au nyingine, ikiwemo kupitia njia za kimitandao. Taasisi hizi za utafiti zinatarajiwa kuweza kupata changamoto hizi kwa muda mrefu, hasa wakati huu wa COVID-19, huku mtoto wa kike akihimizwa kuweza kujiunga na taasisi za kufanya utafiti, sayansi na teknolojia ili kuwa mojawapo ya watu watakaohesabika katika kufanya utafiti tofauti wa kupata suluhu za matatizo. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.